Thumama ibn Uthali au Thumama ibn Athali alikuwa ni mfalme na alikuwa na uchungu sana kusikia mtume anaeneza dini, na alikuwa amemwekea wanted, siku yoyote akikutana naye atammaliza. Na alifanya hivyo, hakufanikiwa tu, alimtafuta mtume ili amuue mara kadhaa. Aliposhindwa kumuua mtume, aliwaua masahaba wa bwana Mtume Muhammad kadhaa. Lakini siku alipokamatwa na mtume akatambua kwamba ni yeye waliokuwa wanamtafuta, akawauliza sahaba zake, ata'lamuna man akhadhtum atadruna man ma'akum, mnamjua mliyemkamata? Kumbe wale wamemkamata mtu ambaye wameambiwa mkimpata muueni, wala hawajamjua. Mtume akauliza mnamjua? Akamwambia la. Asema huyu ni Thumama ibn Uthal sayyidu Bani Hanifa, ndio mmemkamata nyinyi. Wakashtuka. Mtume akamwambia ahsinu asara, basi msimfanyie vituko, msifanyie ubaya, mwekeni vizuri umateka wake. Kisha akasema nendeni nyumbani kwangu, mleteni chakula. Akaagiza wake zake wapike tena chakula, anapikiwa kutoka kwa nyumba ya mtume. Adui huyo aliyeweka mtume sawa sawa tangazo bi an ahdara dama, lakini analetewa chakula kutoka kwa mtume. Yaani sio tu kwamba kamtafutieni kwa mama ntilie yoyote huko mumletee chakula, kile chakula ambacho sio safi, kile ambacho sio nini, au kile ambacho sio la, kutoka katika nyumba ya Mtume Muhammad mleteni. Kisha akaamrisha moja katika ngamia wake kakamua maziwa, kaletewa maziwa, na maziwa ni katika kinywaji bora, mpaka tumefundishwa Mtume alikuwa akila chakula, Allahumma barik lana fima razaqtana warzuqna khairan minhu. Mtume alikuwa akiomba dua hiyo, ya Rabbi, tubarikie kwa ulichoturuzuku na tupe kilichokuwa bora kuliko hiki. Lakini alikuwa akinywa maziwa aseme turuzuku kilichokuwa bora kuliko hichi. Usemaje? Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu, asema tuzidishie, yani maziwa tuzidishie maziwa tupate tena. Chakula kingine tupe kilichokuwa bora kuliko hiki. Akipata maziwa anasema tunataka maziwa mengine. Mtume anasema na maziwa mleteni, na maziwa akapewa. Kisha akamuuliza madha indaka ya Thumama, una habari gani wewe Thumama? Akamwambia sina isipokuwa haya ninayokuambia.